Barabara hii ni kiungo muhimu cha mawasiliano kati ya wakazi wa Mgololo, Mafinga na Makambako, lakini sasa hali si shwari licha ya wilaya hii ya Mufindi kuwa tegemeo kiuchumi katika mkoa wa Iringa.
Sika inavyotokea barabara inakata mawasiliano, alafu na changamoto ya reli pia inakata, muda mwingine treni zinakuwa zinasumbua kufika, kwa hiyo inakuwa kama tumeacha kwenye kisiwa. Kwa hiyo barabara kwetu ni changamoto sana, wananchi wanaumia, wananchi wanalia kwa sababu ya barabara.
Kama unavyoangalia gari ikipita moja vumbi tupu. Inafika muda watu mnagongana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu mbele huoni, sababu shida barabara.
Baadhi ya wakazi wa eneo hili wanasema barabara hii sasa imegeuka kuwa kisiki cha maendeleo, ambapo kila mvua inapotiririka inageuka kuwa mtego wa mauti.
Kwa mfano mjamzito anatakiwa kusafirishwa kwenda Mafinga, lakini nafikia hatua anafia njiani au gari inakwama njiani, anapoteza uhai wake mama na mtoto pia. Na wamama wengi tumewapoteza kwa kweli.
Fungue miaka 15 tuliahidiwa na mabunge kwamba hii barabara itatengenezwa kwa viwango vya lami, lakini hadi hivi sasa barabara hiyo haijatengenezwa.
Kumkamata huyo, mahakama itamhoji huyo mtu, baadaye haki itatendeka na thamani ya miradi yetu. Kwa hiyo niwaombeni sana wananchi,
Licha ya kuwa na umuhimu wa kiuchumi hasa kwenye mazao ya misitu kwa wakulima na wafanyabiashara, bado ni shubiri hasa nyakati za mvua na kusadifu methali isemayo mgeni hula vyema, mwenyeji hulala njaa.
Watu wanashindwa kusafirisha mazao kwa sababu barabara
ushirikiano ambao watumishi wa umma wanaupata kutoka kwa wananchi unachochea morali ya kufanya kazi, na tukikuwanyima ushirikiano
ni mbovu, ni mbaya, mashimo kwa wingi. Kwa hiyo basi hata mazao wanashindwa kusafirisha kwa sababu ya changamoto hii ya barabara.
bora.
Kutoka hapa mpaka Mafinga ni kilomita chache sana, lakini watu wanatumia kuzunguka Mafinga.
Utawala bora, tunatamani kuwaona wananchi wetu mnajitokeza kwenye mikutano kama hizi na mnapaza sauti kueleza mnaona nini, mna changamoto gani.
Hiyo inatugharimu hata mtu mwenye kipato cha chini, hata kama na mazao anashindwa kusafirisha. Sasa inatakiwa yani auze kwa bei ya chini.
Penye nia pana njia.
Naiomba serikali itujengee barabara hii kwa kiwango cha lami.
Baada ya mimi kuteuliwa kuwa mkuu wenu wa mkoa, nimekushafanya ziara kwenye halmashauri.
Serikali inasema nini kuhusu changamoto hii?
Ndiyo barabara iliyopewa fedha nyingi na ndiyo barabara ya kipaumbele kwa mkoa wa Iringa. Tuwapigie makofi mengi sana Chama cha Mapinduzi kwa kuingiza barabara hii kwenye ilani. Barabara inapoingizwa kwenye ilani, maana yake inailazimisha bajeti ya kwanza ya serikali kuanza na barabara hiyo. Kama ambavyo tumeweza kujenga barabara ile kwa kiwango cha lami na tukajenga barabara ya kiwango cha standard ya juu kabisa, jiandaeni sasa kuishuhudia barabara hii ikijengwa kwa kiwango kile kile cha lami na viwango vya juu kabisa.
Waswahili walinena, usipoziba ufa utajenga ukuta. Muhammad Nyaulingo, Mgololo.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam.